We, hiyo ya ngapi?
Hii ya tatu. O tatu.
Wewe hii ya ngapi?
Kabisa.
Nisumbue wewe. Kwani wewe unashindwa kwenda shule?
Good.
Nimekuuliza swali, jibu swali.
Ah,
Shule ina kwani shule wewe umefikia la ngapi?
Ya nne.
Afu soma sana shule.
Ya nne.
Wewe na wewe, kwa hiyo ndo mmeamua kunichangia mimi au?
Aso kutakia umri kwenda shule afu mtoto wewe mtoto mdogo kabisa
Sasa wewe
Wewe umekuwa nini?
unauzauza pombe hapa.
Umekuwa nini wewe?
ngoja ngoja. Wewe unasoma darasa la ngapi wewe?
Asome.
Nimeishia darasa la kwanza, kwani inahusu nini?
Sasa nani amekwambia wewe usiende kusoma? Wewe nenda ukasome.
Kaniambia mama yangu unayomsikiliza.
Mamako huyo. Kwa mamako ba.
Mama yako na wewe wapumbavu.
Mpumbavu mwenyewe.
Pumbavu.
Wewe unatukana mimi? Unatukana mimi?
Ndiyo, nimekutukana.
Sasa wewe mpumbavu pamoja na mama yako wewe, kwa
Nyie kumbe hamnijui.
Kumbe
sababu anakuachisha shule kwa
akujui.
Kumbe nyie hamnijui, mnanichanganya maafa. Nyie mmetoka huko mmekuja kunywa pombe, kama shida zenu kunywa pombe. Sio kuja kudadisi maisha ya watu, umesikia? Nyie hamnijui vizuri eh?
Aha. No.
Amumjue Habiba Uozo eh?
Eh.
Ah, wote ndio nini bwana wewe?
Aliyekuwa
Oh.
ngoja nikamwite.
Akamuite kwani anafanya nini?
Ili nikamwite, mtaona.
Ah, anakuachisha shule.
Hapa wakata pombe unakunywa bea. Eh.
Wako wapi?
Wakata bea kunywa pombe mdogo mdogo.
Shasamehewa ananitukana.
Haya, ni watu wazima msokuwa na haya, watu wazima vileja. Mna kazi ya kufuga nywele kichwani. Haya, nawe kazi ya kuweka mzura kichwani. Ndio hao ambao hawataki kukulipa.
Eh, sasa ndio huyu mzee huyu.
Huyu mzee mtu mzima kisheti eh? Na huyu hapa yuko wapi?
Wanasema kaondoka huyu kalipa.
Ah, huyo kaenda solo, kaenda kule.
Kaenda chooni. Kakulipa hajakulipa?
Kanilipa.
Akakulipa, ningemfuata huko huko chooni.
Eh.
Sikila.
Aende chooni yana ndugu na mende. Haya, nyie kwa nini hamtaki kulipa? Na mnajua kabisa hii biashara hii ndio inaoniweka mimi mjini ya Habiba Uozo.
Wewe tutamlipaje huyu mtoto mdogo huyu? Atatupa nini huyu? Sisi tulikuwa tunakutaka wewe.
Eh, wapi sisi
Tulikuwa
Nyie mama sema.
tunataka
tunakutaka wewe.
Nyie wandawazimu nini? Hamnijui vizuri Habiba Uozo. Yaani kazi sijaanza juzi, kazi sijaanza jana. Wewe ndio wakubwa nyie. Sasa nisikilizeni. Wamekunywa chupa ngapi hawehu?
Huyu kanya sijui chupa 7.
Sasa
7. Huyu hapa 12.
Hey, 12.
Ha! Yaani hizo kama kama
huyu mtoto huyu,
Haya umo.
mtozinya mtazitapika.
huyu
Kama
Sio
mtoto huyu
mtozinya mtazitapika.
bure.
sio bure, sio bure.
Ngoja ngoja.
Wewe hicho kidole chako naomba ujinyoshe mwenyewe.
Ngoja kwanza.
Ujinyoshe mwenyewe.
Au bure
Tena umkome kabisa. Yaani nachompendea mwanangu amechangamka kama mimi mwenyewe Habiba Uozo.
Anachanga.
Sasa nini sasa?
Sasa wewe, ngoja nataka nikuulize mimi, kwa nini mwachia shule huyu? Acha mtoto shule hapo kama muacha uze pombe.
Abe.
Umemaliza?
Ola
Yaani afadhali wewe umerudi, umelipa. Ungekuwa haujalipa ningekuashia huo moto huo, ungenijua vizuri Habiba Uozo akili zangu zipoje. Haya, nakujia kwa wewe mtu mzima usiokuwa na haya. Huyu mtoto kaanza kutelekeza kuanzia mimba. Picha linaanza baba yake simjui. Nimetelekeza kuanzia mimba, huyu mtoto baba yake hamjui, nimemlea kwa shida. Kwanza nilianza kunywa midawa ya kutoa mimba, mtoto liligoma kutoka. Kila dawa ninayokunywa imegoma mpaka nimekuja kuzaliwa. Sasa ni hela kumpeleka shule sina. Habiba Uozo kama unavyoniona ninauza ubanda. Namfundisha kazi kidogo kidogo kuuza ubanda, akikuwa naye auze pombe. Wewe uogopi?
Wewe utakufa, utakufa.
Utakufa wewe, usikwambie mamangu atakufa, atakufa mwanangu.
Afadhali yani mwanangu kama mimi wote tumechangamka.
Na wewe mtoto umo umechangamka eh?
Wewe uogopi? Kachangamka kama make.
Umechangamka.
ngoja ngoja kwa kule ucheleani au
Unataka unipoe mie uji?
Hii bwana, hii trekta hii.
Yaani
mashine ya kutaifu.
Yaani wewe unaongea kama cherehani.
Oh, taifu.
iwe trekta iwe sijui nini wasemaje, hela mnatoa mtoi. Yaani chezeni kote, hela sio kwenye biashara yangu. Hela mnatoa mtoi.
Ah,
Hela mnatoa mtoi.
Ngoja kwanza.
ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mwanangu nimefanya nini? Mwanangu leo nimefanya nini hapa?
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo.
Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.